Anachukua kwenye Qur'ani. Kwa sababu PM si Muislamu.
Alikuwa Muislamu.
Sio alikuwa mpaka sasa. Alikuwa wapi?
Oh, ni Muislamu yule.
Ni Muislamu.
Hadi sasa hivi.
We muulize, we PM Mkristo?
Sasa ni Mkristo pia.
Wa dini gani anasema? Wa dini gani kasema?
Kikristo.
PM ndio maana anawafundisha mpaka Wakristo dua ya kuendea chooni. Anaambia mnataka kuingia chooni, nasema Allahumma inni a'udhu bika minal hubuth wal habaith. Wewe hujaisikia hiyo nani?
Alikuwa anafundisha, alikuwa anasema wakati
alikuwa anawafundisha kwamba hii dua ndio unaingia kwa sababu chooni kuna wadudu wabaya. Wale Wakristo waliochinja kwa pia walikosea. Kwa sababu Yesu hajawaambia wachinje.
Walikosea.
Yesu hajawaambia chinjeni. Hakuna andiko kwenye Biblia Yesu aliwaambia mkitaka mfanikiwe chinjeni.
Oh.
Hakuna.
Hakuna.
Hakuna. Mimi ndio msomaji wa Biblia. Nimesoma King James Version, Revised Standard Version, Union Version, Imprimatur, Jerusalem Bible. Hakuna sehemu Yesu alipowaambia wanafunzi wake chinjeni.
Leo tumepata bahati ya kukutana na Sheikh Mazinge, mhadhiri mkongwe kabisa huyu wa dini ya Kiislamu.
Habib Othman Mazinge.
Habib Othman Mazinge.
Naam.
Uko poa kabisa?
Alhamdulillah.
Salamu alaykum.
Wassalam.
Sawa, Sheikh Mazinge, tulikuwa tuna idi ya kuchinja. Vipi ulichinja?
Idi udhuhia, idi ya kuchinja. Unajua ilitokana na nini? Hii ilitokana na Nabii Ibrahim. Alikaa muda mrefu zaidi ya miaka 90 akawa hajapata mtoto. Baadaye akapata mtoto, ile mtoto akawa alikuwa anaitwa Nabii Ismail. Mwenyezi Mungu akamletea ndoto kwamba umchinje Nabii Ismail. Ndoto ya kwanza, ndoto ya pili, ndoto ya tatu akamfahamisha mwanaye, akamwambia nimeoteshwa nikuchinje mwanaye Ismail. Yule mtoto akasema, baba, timiza ahadi ya Allah, utanikuta insha Allah.
Mtoto anasema hivi.
Mtoto anasema, watoto wa sasa hivi hawezi. Angalia watoto waliolelewa, watoto wa mitume. Alafu baadaye na yeye akaja akawa mtume Nabii Ismail. Kwa sababu Nabii Ibrahim alikuwa na watoto wawili, Nabii Ishaka, Ismail na Ishaka. Ishaka ni mtoto wa pili wa Nabii Ibrahim. Umeelewa? Katika ukoo wa Nabii Ibrahim, katika ukoo wa Ishaka ndio wakatoka Mayahudi, katika familia ya Ismail wakatoka Waarabu. Kwa hiyo utakuta wakati ule Ibrahim bado ana wasiwasi, ndoto ikamwijia tena, akamwambia mchinje. Mchinje huyo. Akamchukua mtoto akaenda sehemu mbali kidogo, akamwambia baba, wakati unataka kunichinja basi naomba unifunge kitambaa, kwa sababu najua utanionea huruma.
Mtoto anasema,
Mtoto anasema, mtoto anataka pepo. Mtoto anajua kuna moto na pepo, mtoto anataka pepo, anataka apate radhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pale Ibrahimu anachukua, anataka kupiga kisu, ndio akaja malaika na kondoo. Ile unasikia sasa Idi Udhuhia anasema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Malaika huyo. Ibrahimu anajibu la ilaha illallah wallahu akbar. Nabii Ismail akajibu Allahu akbar walillahil hamdu. Anaangalia pembeni anakuta kondoo, ndio ikawa sababu ya Nabii Ibrahim kumchinja kondoo. Kwa hiyo Idi al-Udhuhia hii mfungo tatu, hata panaenda Maka wanakwenda kukumbuka namna gani Nabii Ibrahim alivyotaka kumtoa kafara mwanae.
Okay.
Naam.
Kumtoa kafara.
Kumtoa kafara, naam.
Okay. Watu wakisema kwamba kumtoa kafara ni kwa ni neno ambalo lina ukakasi sana wale. Kafara, kafara.
Yaani kumtoa kwa ajili ya Allah. Yaani kumtoa kwa ajili ya Allah. Allah akasema huwezi kumchinja huyo, takuletea kondoo. Na hii inaonyesha kwamba Mungu hataki wanadamu vile vile waweze kuuana. Umeelewa? Ndio akamleta kondoo.
Okay.
Ndio maana hata Biblia inasema tazama mwana kondoo wa Mungu. Kwa sababu kondoo unajua ni mnyama mpole, ndio akamfananisha na Yesu eti naye kondoo. Yaani wamemtoa sasa na wao Yesu kwenye unadamu wakampa kondoo. Si unajua hiyo haya? Tazama kondoo wa Mungu ajaye kwa jina la Bwana. Kondoo ndio alioletwa kwa ajili ya Nabii Ibrahim kumchinja. Naam.
Okay, sawa.
Sasa ni mnyama yupi ambaye anastahili kabisa kuchinjwa katika
Wanyama wa miguu minne: kondoo, ng'ombe, mbuzi, ngamia, wanaruhusiwa kuchinja.
ngamia? Oh.
Naam.
Lakini sasa hivi watu wamegeuza kwamba ukichinja unaweza kupata mafanikio. Ipoje hii?
Kuchinja kupata mafanikio kwenye dua, naam. Naam. Unachinja lakini kwa ajili ya Allah, usichinje kwa ajili ya kumshirikisha Allah.
Inna a'tainaka
Oh.
Inna atwainaka al-kauthar fasalli rabbika wanhar inna shanihaka huwal abtar.
al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Tusali kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Allah.
Na unachinja kwa ajili ya Allah. Yaani unamwambia Rabbi, namchinja mnyama huyu kwa ajili ya mambo kadhaa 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 kadhaa. Naam.
Kwenye kuchinja ndo kuna mafanikio, kumwaga damu kuna mafanikio.
Na ndio kwenye mafanikio. Sio kwa kuchinja kama anavyochinja yule PM IPM.
IPM.
Maana nasikia na nyinyi wewe sikukuu nasikia na nyinyi mnachinja kule.
Anachinja IPM.
Anachinja IPM eh? Anachinjaje kule? Anachinjaje kule?
Sio anachinja ili watu wafate mafanikio. Kama ulivyosema kwamba wanachinja kwa ajili ya mafanikio wakimtaja watu.
Mafanikio gani sasa? Kwa hiyo wanaiga huko kwenye au kwa sababu Biblia haijasema wachinje.
Kwenu.
Biblia haijasema wachinje.
Anasema Biblia imesema wachinje.
Wapi? Wapi?
Ibrahimu alichinja.
Sasa Ibrahimu ni katika Qur'ani ndio inatuhadithia hivyo.
Oh. Kwa hiyo anakosea anapochinja.
Wewe ulimuuliza kwanza, wewe ulimuuliza unapatia?
Anasema ndio anapata.
Yule anajua ili upate mafanikio lazima uchinje.
Na kwako wewe unathibitisha kwamba ili upate mafanikio lazima.
Lazima uchinje, lazima uchinje. Na mafanikio gani? Sisi kule Wanaislamu wanapokwenda wanachinja. Kwanza wanapata mafanikio aina mbili katika shughuli zao za hapa duniani na kwa ajili yale madhambi walioyafanya, yani wanatoa kafara. Ndio maana una mahujaji wote wanaokwenda kule lazima wachinje. Wakishachinja wananyoa, wanakwenda wanampiga shetani, hija inakuwa imekwisha. Naam.
Sawa. Labda mafanikio gani ambayo mtu anayapata akichinja?
Kachinja kwa ajili ya Allah.
Kachinja kwa ajili ya Allah.
Achinja kwa ajili ya
Mwenyezi Mungu anampa mafanikio kama alivyompa Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim alisimama akaomba dua, akaombea dua mji wa Maka. Akaambia Mwenyezi Mungu, tunakuomba wakazi wa Maka usiwafanye maskini na mji huu uwe na baraka, uwe na chakula cha kutosha. Wanakwenda waumini pale zaidi ya milioni 4 na hakuna hujaji hata mmoja aliyerudi akakwambia kalala njaa.
watu walipata chakula.
Wote wanakula na wanalala na wanakunywa maji ya Zamzam, maji ambayo Nabii Ismail alikuwa akipiga mguu mama yake na yule Hajira anakwenda anatembea analia, Mungu akaleta kisima pale.
Maji ya Zamzam.
Wakati anapiga miguu, alivyorudi yale maji yule mama akaambia Zamzam, maana tulia Zamzam. Ndio maana unaona watu wakienda Maka wanarudi nao. Ushawahi kuona yale maji ya Zamzam? Muulize PM anayajua.
Maji ya Zamzam.
Anajua, anayo.
PM.
Anayajua. Au unaona manabii wote, manabii wenu hao wote hao maji ya Zamzam wanayajua, wote wanayajua.
IPM waliambia watu wachinje siku ya Pasaka.
Kwa hiyo
Sasa Pasaka sio kuchinja, Pasaka ni kuvuka.
kuvuka
Pasaka maana yake wanaita ni Passover. Kuvuka. Kuvuka wapi? Mto Misri. Wana wa Israeli walikuwa wameshikwa na Farao, Musa akaenda kuwatoa utumwani miaka 400.
Sallu ala nabi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Miaka 400.
Do.
Walivyofika pale, Farao anawafuata wana Israeli wakamwambia, we Musa umefanyeje? Wanakuja pale, Musa akatoa fimbo yake akaipiga bahari ile katika njia 12.
njia 12.
Wakapita wale mataifa 12 ya Bwana Israeli, Gadi, Asheri, Naftali, Manase, kila kabila ilikuwa inapita katika njia moja.
Okay.
Maji yalisimama, lipigwa bahari, maji yakasimama ya huku na ya huku, zikapatika njia 12. Ndio pale jua likapiga kwenye ardhi ya bahari ya Shamu. Ndio sehemu ambayo ilipata jua mara moja, haitopata tena mpaka siku ya Kiyama. Manake baada ya kupiga Musa fimbo, yale maji yalirudi juu. Kwa hiyo pale chini hapakupata jua tena, na hawatopata jua tena mpaka siku ya Kiyama. Wana wa Israeli wakavuka. Kwa hiyo ile ndio inaitwa Passover.
Oh, sio kuchinja.
Waislamu ile siku wanaita siku ya Ashura, siku wana wa Israeli walikombolewa kutoka Misri. Naam.
Wale Wakristo ambao walichinja kwa IPM siku ya Pasaka, wale walikosea.
Wale Wakristo waliochinja kwa pia walikosea, kwa sababu Yesu hajawaambia wachinje.
Walikosea.
Yesu hajawaambia chinjeni.
Okay.
Hakuna andiko kwenye Biblia Yesu aliwaambia mkitaka mfanikiwe chinjeni.
Oh.
Hakuna.
Hakuna.
Hakuna. Mimi ndio msomaji wa Biblia. Nimesoma King James Version, Revised Standard Version, Union Version, Imprimatur, Jerusalem Bible. Hakuna sehemu Yesu alipowaambia wanafunzi wake chinjeni. Ni siku moja tu.
Sikukuu ya Pasaka.
Petro alitaka kumkata sikio mwanafunzi mwenzie, akaambia rudisha ala yako kwenye kisu chako kwenye. Unakumbuka hiyo? Yaani ina maana kumkata mwenzio ni vibaya. Hiyo tu ndo nakumbuka. Hapo nazungumzia kisu kuchinja. Lakini Yesu hajasema watu wachinje. Wala hakuna dua aliyowafundisha wanafunzi wake wawafundishe Wakristo kuchinja.
Unapoona IPM anasema kwamba chinjeni ili mpate mafanikio na mafanikio yenyewe mpate utajiri.
Anachukua kwenye Qur'ani. Kwa sababu PM si Muislamu.
Alikuwa Muislamu.
Sio alikuwa mpaka sasa. Alikuwa wapi?
Oh, ni Muislamu yule.
Ni Muislamu.
Hadi sasa hivi.
We muulize, we PM Mkristo?
Sasa ni Mkristo pia.
Wa dini gani anasema? Wa dini gani kasema?
Kikristo.
PM ndio maana anawafundisha mpaka Wakristo dua ya kuendea chooni. Anaambia mnataka kuingia chooni, nasema
Allahumma inni.
Allahumma inni a'udhu bika minal hubuth wal habaith. Wewe hujaisikia hiyo nani?
Alikuwa anafundisha, alikuwa anasema wakati
Alikuwa anawafundisha kwamba hii dua ndio unaingia kwa sababu chooni kuna wadudu wabaya.
Oh.
Yesu hajafundisha dua ya kulala, hajafundisha dua ya kuchinja, hajafundisha dua sijui ya nini. Yesu hajafundisha Biblia nzima. Kwanza Biblia nzima haina dua.
Biblia nzima haina
Haina dua.
ya kulala usiku.
Hakuna ya kulala. Biblia imefundisha dua ya kuswali tu. Katika Mathayo 6:9 anasema nanyi mnapotaka kuswali semeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, kama mapenzi yako yatimie. Unaona bwana, utusamehe dhambi zetu, utupe leo riziki yetu. Hii Biblia inasema utupe leo riziki yetu. Kwenye Biblia ya Kikatoliki imesema utupe leo mkate wa kila siku.
Oh.
Kwa hiyo pale kwenye riziki yetu wamebadilisha, wameweka mkate.
Okay, sawa. Kwa hiyo IPM anakosea anavyochi.
Anakosea, hakuna sehemu Yesu amesema Wakristo wachinje.
Kwa hiyo anafuata dini yenu.
Hakuna.
Vipi akirudi Uislamu utampokea?
Anakuja tu. Kwani Uislamu inatakiwa Uislamu ukiritadi mara tatu ndio haramu. Unaritadi tu. Si umeona umekosea? Unarudi, alafu unafanya toba tanasua. Toba tanasua unaijua? Yaani unatubia dhambi ambayo hutoirudia mpaka unakufa.
Hiyo ndio toba.
Hiyo ndio inaitwa toba tanasua. Sio umerudi.